Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na huyo mdada ambaye anajulikana kwa jina la Malk au Mulk. Nadhani ni Malk, sijui Mulk. Okay, sawa. Ni muigizaji wa tamthilia ya Jua Kali, ambapo kiukweli kwa upande wake anafanya vizuri vizuri sana, na sasa hivi kitu ambacho kimemfanya trend zaidi ni pala lake lile ambalo alilinyoa ili kuigiza katika uhalisia, kwa sababu mule anaumwa kansa, anaumwa ugonjwa wa kansa. Kwa hiyo na wagonjwa wa kansa tunafahamu nywele waga zina nyonyoka, zinatoka. Kwa hiyo wakaamua wampige naye pala ili aendane na uhalisia. So yeah, na marafiki zake wa karibu ambaye wapo naye katika scenes moja, naona na wao pia wakaamua kupiga mapara, akiwemo huyu ambaye ni mwanaume wake, rafiki zake hivyo, au sio? Kwa wale ambao wanafuatilia Jua Kali nadhani watakuwa wananielewa. Sasa huyu bwana siku ya jana aliweza kufanya, alikuwa na interview na akawa ameulizwa kuhusiana na staili gani za mapenzi ambazo anazielewa sana anapokuwa na mwanaume kitandani. Na dada kuwa na iana akawa amezitaja bwana, na katika kuzitaja huko sasa kumesababisha kiukweli watu wengi sana waweze kumuona ni mwanamke wa ajabu, kwamba kwa nini ameongea na nini, unajua zile. Tumsikilize hapo.
What position like this? Oh, hey. I love this. I wanna know.
Kifo cha mende.
Hey. Hiyo ni ya kwanza au kuna nyingine?
Napenda tatu. Unapenda tatu? Ehe.
Death of cockroach.
Dog style.
Doggy. Okay.
Ya tatu wanasemaga nini? Chura sijui kafanyaje?
Yeah.
Yaani mimi kuwa juu ya mwanaume. Okay.
Unaona bwana, so hizo ndizo ambazo aliweza kuzitaja kwamba kifo cha mende, dog style, pamoja na chura kanyea mkwaju. Yani mwanamke kuwa juu ya mwanaume. So baada ya kuzitaja hizo, au akaja akasema hizi redio zipo hapa hapa Tanzania. Yakaja akasema eti jamani, kuna vitu vinashangaza. Yakaja akasema kwamba ingelikuwa ni Wasafi mbona wameshafungiwa kitambo. Yakaja akasema kabisa, hebu nipe lile shiraka. Jamani, shiraka sijui maana yake nini. Yakaja akasema pia kwamba waje huku waache uonezi. Wasafi walifungiwa miezi mitatu tena, kauli yao haikuwa kali namna hii. Yakaja akasema ndo mimi, hata mimi nashangaa ise. Anasema uhuru umezidi sana, ndo maana mafuriko hayaishi. Yakaja akasema kwamba watu wa Singida tutaonekana wahovyo sana kupitia huyo mdada. Kwa sababu kwamba mbona tuko poa sana tu, ni kwa kwamba ni kwa wadada tu. Kwa sababu kwamba kwani haujui kama wanapenda kunyanduana? Kwa sababu kwamba ila kunyanduana we mwenyewe si unaona ilivyo raha. Lo, tena mimi napenda hizi mambo balaa. Hata mtu aninyandue wiki nzima bila kupumzika jamani. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ama kweli kuna watu wamekubuhu, sijui hawanaga wazazi. Anasema kwamba anaongea yeye, naona aibu mie. Mwingine pia akaja akasema kawaida tu kwa wazazi, kwa kizazi cha sasa. Akaja akasema kwamba ukishazaa utaelewa. Kwa sababu kwamba yani hata mimi naona aibu sana, sijui hawana ndugu hawa wenzetu. Kwa sababu kwamba kuna watu ni shida, yani kuongea kwake kunafanya watu wajue kiwango cha elimu yake, malezi yake pamoja na maisha anayoishi. It's a shame. Kwa sababu kwamba tu assume hana wazazi ndio aje, kwamba vipi kuhusiana na ndugu hana pia, yani sijui wanalelewaje, hawana hofu wala aibu. Yakaja akasema kwamba ila kifo cha mende ise, nafika safari. Yakaja akasema kwamba hapo una enjoy kinoma yani.
Kwa sababu kwamba sana yani, alafu unakutana na mtu anakukamatia na mikono we. Mwingine pia akaja akasema kwamba enyi mlioamini kukiadhaniwa, sijui maana gani. Yakaja akasema nina wasiwasi na huyu mdada, inawezekana akawa ni mburu. Yakaja akasema hapana, huyo ni Msingida Mnyaturu. Kwa sababu kwamba wanaume gani kwamba mwanaume gani unajiseksisha namna hiyo kwenye mic. Huyo akaja akasema pia kwamba kipindi kinatangazwa usiku wa manane hicho. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, wanaume gani anajisekesha sawa, kiasi kwamba KIFO Cha MENDE noma sana we, kwa sababu kwamba kiboko ya wote. Yakaja akasema kwamba ila uwe umeshiba vizuri sana, kwa sababu kwamba hiyo kama una afya mgogoro hutoboi, bora dog style hiyo nayo kama una kibamia hutoboi pia. Kwa sababu kwamba kwa hiyo vibamia wana style zao. Yakaja akasema nchi nane mguu wa mtoto kaka. Kaza kwamba si wanakale ka style chao, demu anakuja kwa juu anajihangaisha mwenyewe. Kwa sababu kwamba kifo cha cockroach best style jamani, mie naipenda sana hiyo. Yakaja akasema nimecheka sana boss. Anyway, happy new year kabla ya mwezi haujaisha. Yakaja akasema kwako pia tajiri. So hawa wanaona wanafahamiana. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nalitafuta limama nilipiga kifo cha nyani. Yakaja akasema dogi hapo ni penyewe. Yaani mtu umefungua redio nyumbani huku unafanya shughuli zako za hapa na pale na watoto wenye umri wa miaka 16. Ghafla tu waulizwa hilo swali, sijui utazima au ndo tuendelee hivyo hivyo Tanzania.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.